Nitoe taarifa hii kwa wanachama, mashabiki na wapenzi wa klabu yetu Young Africans kwamba klabu yao ilikuja hapa kwenye uwanja huu wa Meja Jenerali Isamuhyo. Lengo kubwa lilikuwa ni mwendelezo wa michezo ya ligi kuu ya NBC, na leo tulipaswa kucheza hapa na maafande wa JKT, miongoni mwa michezo muhimu migumu ambayo tumebakiwa nayo msimu huu. Lakini kwa bahati mbaya mechi hii imeahirishwa, na imeahirishwa kwa sababu waamuzi na kamisa wa mchezo wamekagua uwanja na imethibitika kwamba eneo kubwa la uwanja limeathirika kutokana na changamoto ya mvua ambayo tunaendelea kuonyesha hapa Dar es Salaam. Kwa hiyo kanuni inaruhusu kwamba uwanja ukiwa umeharibiwa kwa sehemu kubwa, basi mchezo huo uhairishwe. Kwa hiyo wana sisi Young Africans tunasubiri sasa kusikia mamlaka ni lini na wapi tutapangiwa tena mchezo huu tuende tukaucheze. Hivyo nichukue fursa hii pia kuwapa pole mashabiki, wanachama na wapenzi wa klabu yetu ambao wamesafiri kutoka sehemu mbalimbali kuja hapa kwenye uwanja huu wa Meja Jenerali Isamuhyo kwa ajili ya kupata burudani, lakini haikuwa bahati wao kupata burudani siku ya leo, na kilichotokea kipo nje ya mipango yetu. Sio sisi Yanga, sio JKT, sio bodi, sio mtu yoyote. Ni changamoto ya mvua ambayo hamna anayeweza kuidhibiti. Kwa hiyo tumeridhika na hili, pole kwao, na wakati mwingine ikitangazwa basi tujitokeze kwa wingi kuja kuishangilia timu yetu.
Pengine morali kwa kiasi gani imeshuka ambavyo mlikuwa mmeshajiandaa tayari?
Ni vitu vya kawaida, maana nakwambia kilichotokea ni kitu ambacho huwezi control mazingira haya ambayo tumeyakuta. Kwa hiyo haiwezi kuwa excuse kwetu kusema kuna tumeshuka hapa tumefanikiwa hiki au na nini, hapana. Ni jambo ambalo huwezi kusema lolote zaidi ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kurudi kambini kujipanga kwa ajili ya michezo inayofuatia.
Pengine ikipangwa tofauti na hapo, pia mko tayari hata kwa kesho, kwa sababu maandalizi yenu yalikuwa leo hii kwa ajili ya mchezo huu.
Kwa mujibu wa kanuni ya ligi inasema kwamba ikitokea mechi imeahirishwa kwa sababu ya changamoto ya uwanja au uwanja kama hivi kuharibika, maana yake hii mechi inatakiwa ichezwe siku ya kesho na ichezwe kwenye uwanja huu huu majira ya saa 10 jioni. Lakini ikitokea sasa mpaka kesho mchana, kwa mujibu wa kanuni inavyoeleza, uwanja bado ukawa unaendelea na madhara yale yale ambayo imeyapata, basi wenye mamlaka wanaweza kuiahirisha tena mechi wakati mwingine au wakapanga uwanja mwingine. Kwa hiyo sisi tunasubiri kusikia taarifa ya mamlaka nini inasema, na sisi tuko tayari kucheza dhidi ya JKT Tanzania popote wakati wowote inshallah. Hali tukisharuhusu, kanuni zikiwa sawa, tutacheza nao.
Mlijiandaa kwa kile kipigo cha raundi ya kwanza kule Tanzania.
Sisi tulijiandaa kuja kupata pointi 3. Ndio kitu muhimu sana ambacho wanayanga wanakitafuta sasa hivi, kwa sababu mwisho wa msimu hapa watu hawata count magoli yetu au tumefunga watu goli nyingi. Watu wata count kuhusu point ambayo tumechukua, na ndio kitu cha msingi ambacho tunakitafuta sasa hivi.
Hadi tumeona bana bango la goli 7-2 limekuwa kama surprise, kwa sababu asubuhi watu wameamka wamekutana nalo. Idea ni ile ile na mwendelezo ni ule ule wa kuendelea kuwakera upande wa pili.
Yes, tumeingia kwenye phase ya kwanza ya kero. Phase ya baada ya phase ya matokeo, mechi ya mtani ikiisha, kuna phase kama tatu huwa zinafuata. Hii ni phase ya kwanza ya kero ambayo inahusisha mabango. Leo tumeweka mabango sehemu tatu hapa Dar es Salaam. Tumeweka bango, yes, tumeweka bango Fire, barabara ile ya Msimbazi.
Bango tatu.
Tumeweka bango Tegeta hapa. Tukitoka hapa tukapitia hapa Tegeta Kibaoni mkaone bango letu. Hii ni njia ya kuelekea Bunju huku. Kwa hiyo tumeweka bango hapa, watu wote ambao wanaelekea Bunju watakutana nalo. Pia tumeweka bango kwenye njia ya kama mnafahamu pale mataa ya Kibasila Temeke kwa unaelekea uwanja wa Benjamin Mkapa. Pale pia kuna bango letu. Watoto ambao watakwenda kutumia ule uwanja watapata salamu zetu. Lakini tutaendelea kuyasambaza mabango nafikiri Zanzibar tutakwenda pia kuweka bango kule, tutaweka bango Mwanza, Arusha. Tutasambaza kwa wingi kadri tutakavyojaliwa kuhakikisha ujumbe huu unafika na hizi kero zinakwenda mahala panapotakiwa.
Kwa nini Bunju na barabara ya Faya karibu na Msimbazi ndio sehemu
Ni maeneo ambayo tulipata nafasi. Yes, tulipata nafasi na tukaona kwa ujumbe wetu haya maeneo ni mazuri kwa sababu watu wengi watayaona. Kwa mfano pale Msimbazi, ile njia kufika Faya pale, kwanza kuna mataa. Kwa hiyo lazima utasimama kusubiri mataa, na ukisimama maana yake utapata ujumbe wa Yanga, utauona pale. Lakini huku Bunju tumeweka kwa sababu hii njia watu wengi wanatoka nje ya mji huku watapata nafasi pia na wao. Kama mtu anaondoka Dar es Salaam anakwenda mkoa mwingine atapata ujumbe wa kuondoka nao kwenda kuwasimulia huko. Kwa hiyo tumegawa kulingana na nafasi, lakini pia maeneo ambayo yanatusaidia kimkakati kusambaza ujumbe wetu.
Ali, pointi yako kubwa kwa mashabiki wa Young Africans ambao
Nimekwambia hiyo ni phase ya kwanza. Phase ya pili ni phase, kabla sijaenda kwenye maswali yako. Phase ziko tatu. Phase ya kwanza ni hiyo ya mabango. Phase ya pili ni phase ya kula. Yes, raundi ya kwanza tulipiga supu kwenye phase ya pili. Kipindi kile mheshimiwa mkuu wa mkoa wa Arusha sasa hivi ambaye alikuwa mwenezi alitoa ng'ombe na tukaja kunywa supu pale.
Lakini phase ya pili safari hii itakuwa ni pilau, tutakuwa na pilau day. Na hili pilau day mahususi kabisa ni pilau ambalo uongozi wa Young Africans utakula na wazee wetu wa Yanga ambao tuliwakabidhi mechi na wakahakikisha wamepambana kutuheshimisha kama wana Yanga. Kwa hiyo phase ya pili ni phase ya pilau. Wewe bado mdogo huwezi kualikwa hilo pilau. Ni pilau la wazee ambalo viongozi tutakwenda kula na wazee.
Bado
Bado mdogo, naona anaanza kuvuta mate hapa.
wakongwe.
Ni pilau la wazee, wazee wote ambao walishiriki kwenye siku yao na wakaweza kuhakikisha tukapata matokeo mazuri watapata pilau lao. Phase ya tatu sasa ni phase ambayo ni surprise. Kuna phase mbili ambazo tumezitangaza. Phase ya mwisho hiyo ni phase ambayo ni kubwa kuliko hiyo inakuja.
Na hiyo siku ya pilau.
Siku ya pilau ni siku tunacheza lini na Coastal Union?
Tarehe 28.
Jumapili tarehe 28, yes. Kwa asubuhi tutakuwa na pilau pale makao makuu.
Inapigwa asubuhi au mchana?
Pilau day. Tutalipika asubuhi, tulile mapema mchana saa 6, wazee wafurahi, alafu tuanze safari ya kuelekea Azam Complex kwa ajili ya mchezo wetu na Coastal Union.
Moto moto.
Kwa hiyo waambieni baada ya mabango kuna pilau linakuja.
Mkiwa mnaelekea kwenye malengo yenu ya kutaka kuchukua ubingwa wa 30 kwenye ligi ya Tanzania, mnajisikia faraja gani? Mtu ambaye anasemekana ni mtani wenu Simba, mkiwa mmeachana naye alama nyingi sana mpaka hivi sasa yeye akiwa nafasi ya tatu.
Hatujaachana alama nyingi sana kwa sababu anaweza pia kuchukua ubingwa, nafasi yeye kuchukua ubingwa bado anayo. Kwa hiyo bado race ipo wazi. Anakwenda Zanzibar mtani wetu kushiriki mashindano haya ya Muungano ambayo kwa bahati mbaya sisi Young Africans hatujaliwa kushiriki, lakini lazima tuhakikishe mai wetu anaendeleaje, yupo kwenye hali gani huko visiwani, amefikia.
Muungano. Sema mtamfuatilia.
Yes, ndio maana natangaza hapa. Tutaondoka na sisi Yanga tutakwenda Zanzibar kwa ajili ya kuhakikisha mai wetu wanaendeleaje huko Zanzibar, wanamlisha nini, analala wapi, analala na nani, tupate kujua taarifa zote hizo, tujiridhishe kwamba mai wetu amesafiri salama na amerudi salama, tuendelee naye. Kwa hiyo niwaambie huko walipokwenda Zanzibar watatukuta pia, tunawasubiri kwa sababu tunataka tuhakikishe usalama wake ni muhimu kwetu. Hatuwezi kuhakikisha tuko Dar es Salaam huku tunahangaika na mvua alafu mai wetu kapanda hamna, tumalizana naye.
Sisi malizana naye, lakini
Mai wetu kapanda boti kaenda upande wa pili, sina maana mvua huko hatujui inaendeleaje. Haya, mvua ikawa kubwa, bahari ikashindwa kupitika, tukampoteza mai wetu. Kwa hiyo tutamfuata, tutakuwa naye mpaka siku ya mwisho, turudi naye Dar es Salaam, tuendelee naye. Hatuwezi kula pilau mai yuko mbali. Tule pilau mai akiwa hapa Dar es Salaam.
wanasema kwenye mfungaji la goli la pili, kwa nini mmeandika vile? Anaitwa Fred, mmeandika Vunja Bei.
Tumeandika vipi? Ni Vunja Bei. Goli la pili kafunga Vunja Bei. Wewe hujamuona?
Ni Fred Michael.
Wewe unasema goli kafunga Vunja Bei.
Ila nyie.
Ali, swali langu ni pointi yako ya msingi zaidi kwa mashabiki ambao tayari walikuwa wameshakusanyika, achana na mashabiki ambao wamekuja hapa uwanjani wamepata taarifa, mashabiki ambao tayari walikuwa wamekwisha kusanyika kwenye vibanda kwa ajili ya kutazama burudani ya timu yao ya Young Africans. Pointi yako ya msingi zaidi kwa mashabiki hao ambao saa hizi wamepata taarifa ya kwamba mechi imeahirishwa mpaka itakapopangiwa tena.
Kwanza mashabiki waliokaa vibandani walitakiwa waje uwanjani. Mimi nitazungumza na hao waliokuja hapa. Waliokuja leo ambao kimsingi wameshatumia gharama zao, sio tu na huu viingilio, gharama zao, muda kutoka walipokuwa mpaka wamefika hapa. Nimewapa pole na nafikiri bodi itatangaza taarifa rasmi kuhusu gharama zao za viingilio ambavyo wametumia hapa. Lakini mimi niwaambie mashabiki wa chama Young Africans, huo ni ushujaa katika mapambano ambayo tunayapambana. Tunakuja hapa, dhamira ilikuwa ni kuisupport team. Bahati mbaya pitch imeharibika, tumeshindwa kupata hii burudani, lakini haimaanishi kwamba ni mwisho. Gharama ya pesa inaweza kuwa kubwa na inayoumiza, lakini gharama ya muda ni gharama ambayo huwezi kuifidia. Bodi wanaweza kufidia pengine gharama za viingilio, lakini gharama ya muda wako hamna anaweza kufidia. Maana yake huo muda uliopoteza ni wa thamani, na sisi kama club tunauthamini huo. Tunakuomba wakati mwingine mechi hii ikitangazwa, njoo tena, kwa sababu ndio mapambano hayo ya ubingwa na ndio nafasi ambayo wewe mshabiki, mwanachama wa klabu yetu unaicheza kuhakikisha tunashinda michezo yetu na kutetea ubingwa wetu msimu huu.